Bwana kutoka Misri, mnyama Simba leo amecheza mchezo wa pili wa kirafiki na kuweza kuibuka na ushindi mnono, moja kati ya mechi kubwa ambayo Simba ameicheza leo na timu kubwa ambayo inatokea katika taifa kubwa la soka barani Afrika, Misri. Mnyama Simba mechi ya pili ya kirafiki anashinda baada ya mchezo wa kwanza kushinda mabao 3-0. Leo mechi ya pili anaingia kambani, magoli ya Valentine Mashaka pamoja na Ladack Chasambi wanaifanya Simba kuwa washindi katika mchezo wa leo wa kirafiki. Bwana mnyama Simba anazidi kuonyesha makucha yake, tena sio kwa timu ambayo wanaingia vijana wadogo, timu ambayo wameingia ma legend, yani wakubwa, ile first 11 Simba wamecheza nao leo na wamepata matokeo.
Mm. Mm. Naam. Na ukitazama wamefanya comeback moja kubwa sana. Watu wengi sana walivyoona wamefungwa goli goli wakajua Simba ndo basi, lakini wakaweza kufanya comeback mpaka wakaweza kupata ushindi, ushindi huu mnono kabisa. Simba ni timu nzuri sana. Nadhani leo kikosi kilichobadilishwa watu wakawa na kihofia sana. Hii vipi? Mambo yatakuwa kama vile mashaka ni mengi sana, lakini Valentino Mashaka kaja kuwatoa mashaka.
Watu walipata mashaka.
Umeona? Baada hapo mpira ukabadilika zaidi, mpinzani akaamua akaona hawa washikaji wanakuja moto sana. Inabidi nitulie. Kile kitendo cha kutulia, mtu tayari kashacharuka bwana, ameonyesha makucha yake bwana. Simba mnyama wameweza wakaweza kufanya comeback kubwa zaidi.
Mnyama Simba.
Nadhani kama hapo unavyoweza kuona comeback jinsi gani mpira wa juu ulivyopigwa, mtu akaweza kuscore, lakini utamwangalia Chasambi alivyoweza kuwakusanya kuweza kutupia goli hili zuri kabisa. Lakini pongezi sana kwa Okejepha kwa sababu Okejepha amefanya kazi kubwa sana pale kati, amekaba vizuri, anawaona vizuri, na ukiangalia washikaji wameshiba kweli kweli, na kikosi kilichoanza
Kubwa mno. Yaani timu imekamilika ambayo wamecheza nayo Simba. Yaani sio kama timu ambayo wameingiza watoto. Ni timu ambayo imekamilika kweli kweli, kwa sababu nimejaribu kufuatilia kikosi ambacho Simba wameanza nacho leo katika mchezo wa leo. Wengi walipata mashaka kama ambavyo ulizungumza. Kumbuka golikipa leo langoni amekaa golikipa namba 3 wa Simba. Namba 3 wa Simba. No, ni golikipa namba 4 wa Simba kwa sababu namba 1 watu wanamjua, namba 1 ni Ayubu, lakini yupo Salum Manula, Ali Salum, lakini Abel ni namba 4 golikipa wa Simba. Lakini pia Duchu amecheza, ameanza katika mchezo wa leo, Nauma, lakini bila kumsahau Hussein Kazi, Hamza, mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club kutokea katika ligi ya Afrika ya Kusini, lakini Mtanzania huyu. Lakini bila kumsahau Okejepha, leo amecheza vizuri kwelikweli, ameanza. Chasambi mfungaji wa bao la pili, Fernandez Debora leo amecheza na ameonyesha kitu kikubwa sana. Fred Michael wanamuita Cobran leo amecheza, lakini hakuwa na mchezo mzuri, alitolewa na nafasi yake ikachukuliwa na Valentine Mashaka ambaye alifunga bao la kwanza. Lakini Omar Omar naye amepata nafasi pamoja na Karabaka. Kwa hiyo unaweza kuona ni kikosi ambacho kimecheza Simba leo dhidi ya wapinzani wao. Unaweza kuona ni kwamba ni vijana wadogo ambao wamepewa nafasi, lakini ni kikosi ambacho wengi hawakutegemea kwamba Simba wanaweza wakawaamini na kuwapa nafasi ya kucheza mchezo mkubwa wa kujipima uwezo, wa kujipima ubavu kama huu ambao wameupata leo. Unadhani Simba hii inaangalia nini kwa hawa vijana wadogo?
Na Simba kocha anaangalia, yupo katika kipindi cha kuangalia kikosi chake kipo vipi, kinaendelea vipi. Ndio maana unaona anafanya chochote kocha kuangalia, je, hawa wanaowategemea pia itakuwaje ikiwa mmoja amepata zulba, ameumia, itakuwaje? Kwa hiyo amejaribu kubadilisha na ameonyesha ukubwa wa kikosi chake. Nadhani kama ukiangalia asilimia kubwa sana watu wengi tushazoea timu zetu za Afrika tukitumia wachezaji 13 au 15 ni hao wao wanabadilishana, wale wengine wanakuwa wanasaurika. Lakini kwa kufanya mabadiliko haya kwa kipindi na kipindi inamaanisha Hata wachezaji nao wenyewe wanapata muda wa kupumzika, wanajua kitu gani sasa hivi inabidi niongeze, lakini pia wanaleta ushindani wenyewe wenyewe katika namba zao. Kwa lazima mtu ajitahidi.
Mwanzoni mchezo wa kwanza wengi walijadili baada ya Simba kucheza na Elkana. Wengi walizungumza ya kwamba ni timu ndogo inacheza daraja la pili, lakini leo wamecheza na Telecom. Telecom ni timu kubwa sana pale Misri. Unapozungumzia vilabu ambavyo viliwahi kufanya makubwa hata kwenye ligi ya Misri, huwezi kuisahau kuitaja Telecom. Kwa hiyo leo Simba amekutana na timu heavyweight, yani timu ambayo imeshiba kama ambavyo mnyama naye ameshiba vile vile. Hakuna tena yale maneno ya kwamba umecheza na timu ambayo inacheza daraja la pili, umecheza na timu hii. Leo Simba kaonyesha makali yake kwa timu kubwa kweli kweli katika ligi ya Misri. Na nimemsikia Ahmed Ally akisema ya kwamba leo wanacheza na timu kubwa, na Ahmed Ally kwa upande wake anakuambia ya kwamba mnyama mwaka huu ana jambo lake.
Ana jambo lake kweli kweli, na watu wanatarajia sana kuwaona on the pitch wakifanya mambo yao. Kwa hiyo siku ya Simba Day imekaa na surprise kubwa sana. Nadhani ukimwangalia hata msemaji anavyokuambia kwamba unakaaje nyumbani kuja kumwangalia Valentin Nouma pamoja na Charles Ahoua. Umeona? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana Simba wengi wanatamani kuwaona. Lakini leo hawajapata nafasi ya kuonekana, amebadilisha sana.
Leo bwana, nilikuwa naangalia mechi ya Kaizer Chiefs na Young Africans pale Afrika ya Kusini. Nilikuwa naangalia vile ambavyo Young Africans walivyokuwa wakicheza na Kaizer Chiefs. Unajua Kaizer kama wamewatega Yanga, wamewaingizia kikosi cha pili. Muona watoto walikuwa wanapanda mpira unafanya wananchi wanafurahi, lakini hawajui kama wenzao hawajaingiza furu mkoko.
Ala, kama ile ilikuwa ni ya muda sana.
Alafu Young Africans walikuwa wameingiza furu mkoko.
Walikuwa wanaitaka kombe.
Ndugu yangu, pre-season, mechi za pre-season unacheza kama unagombania kitu gani sijui. Kwa hiyo Young Africans walishinda na mashabiki wa Simba wakawa wana wasiwasi kwa sababu walizodolewa kidogo kwamba wewe ulilalamika nini kupigwa tano na Yanga, na ikiwa leo mtu kapigwa tano kwenye ardhi, kwenye nchi yake Kaizer Chiefs, uwanja wake, kombe lake, kapigwa huko huko na Yanga hii tena 4.
Uwanja wake, mashindano yake. 4.
Bwana, kubwa zaidi ndio hiyo, mnyama Simba anaibuka na ushindi mnono, na hii tumekuletea kwa sababu ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinazungumzwa sana. Unaweza ukaacha komenti yako kwa mchezo huo wa pili wa kirafiki wa Simba ili tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.